Niliwahi kusikia watu fulani wakisema mpira ni haramu, nikawa nabisha na kukataa kabisa, ila siku ya leo Aziz Ki pamoja na Chama wamenidhihirishia kwamba mpira ni haramu. What a football! Ni mpira gani walikuwa wakicheza Yanga? Mpira huu ni mpira wa kikatili kuwahi kutokea. Yanga wameifurumusha Stand United goli 8-1. Ukiangalia mpira waliokuwa wakiucheza ni kama vile Stand United wasingestahili kurejea kipindi cha pili uwanjani, wangeamua kusarena na kurusha taulo tu, wasingeendelea na mchezo. Lakini basi wakajitia wanaume kupambana, pengine wanaweza wakarudisha na kurudi mchezoni, ikawa vigumu upande wao, wakaogeshwa mvua ya magoli. Magoli 8 Stand United. Magoli 8 hayo akiwemo Aziz Ki akiwa ametupia goli 3, Kibabage akiwa naye ameingia kambani, Clatous Chota Chama akaingia kambani na goli 2. Lakini bila kuweza kumsahau Kennedy Musonda anakwenda kuua kabisa na kumaliza show, ikawa show off goli 8-1. Huu ni ukatili wa namna gani? Lakini niliwahi kusikia kwamba Clatous Chota Chama hana furaha mitaa ya Jangwani. Chama, hivi ni kweli huna furaha baba? Hii inamaanisha kwamba hapo ni huna furaha. Kitu gani hichi unafanyia ukatili vijana wa Stand United? Mashabiki wa Yanga mlisema Chama asiongeze mkataba. Vipi kwa mechi hii ya leo aongeze mkataba? Mnampa mingapi tena? Kuna fununu Aziz Ki msimu ujao hata kuwa katika mitaa ya Jangwani. Kama mkimruhusu Aziz Ki kuondoka mitaa ya Jangwani, Yanga mnaweza kupata furaha kama hii. Unafikiri Jonathan Ikangalombo anaweza karejesha furaha ambayo Aziz Ki anawapa? Yanga ya Clement Kibabage akiwa ameuwasha moto ndani ya mechi hii ya leo. Ni kiwango bora zaidi Yanga wameweza kuonyesha katika mechi hii ya leo, lakini baadhi ya wachezaji ambao walionekana kuwa dhaifu kana kwamba kama Clatous Chota Chama, washabiki wengi wa Yanga kuna baadhi walikuwa wakimbeza wakiamini kwamba Chama muda wake umeisha katika football, wengine wakisema kwamba Chama asiongeze mkataba, hakuna haja. Lakini ukitaka kujua kwamba mpira una watu katili, kwa sasa hivi kuna watu wengi sana wapo upande wa Chama baada ya mpira aliouonyesha siku ya leo, lakini ikatokea kama Chama akikosea tena wakati mwingine watasahau yale ambao ameyafanya katika mechi hii ya leo. Lakini kwa maoni yako wewe mwana Yanga, kwa maoni yako wewe mwana football, unaonaje kiwango cha wachezaji wa Yanga hii leo? Tuandikie kwenye comment hapo, unaonaje kiwango cha Chama? Unaonaje kiwango cha Aziz Ki ambaye tunaamini msimu ujao hata kuwepo? Kwa maoni yako unafikiri Aziz Ki atakuwepo mitaa ya Jangwani? Tuandikie kwenye comment hapo. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala kama hizi.